56, hatimaye mgomo wa madaktari umesitishwa baada ya mwafaka wa kurejea kazini kutiwa saini na chama cha madaktari nchini KMPDU na serikali. Mwafaka huo umetiwa saini kati ya chama cha madaktari KMPDU, baraza la magavana, wizara ya afya na serikali kuu. Shughuli hiyo ya kutiwa saini ilifuatia agizo la mahakama la kuwapa wahusika fursa ya mwisho ya kuafikiana na kumaliza mgomo. Mvutano kuhusu masuala ibuka umeendelea huku madaktari wakisisitiza umuhimu wa kutatuliwa kwa masuala yote likiwemo lile la madaktari wanafunzi. Kusitishwa kwa mgomo ni afueni kwa Wakenya ambao wamekuwa wakihangaika kwa kukosa huduma hospitalini.
We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we sign this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off.
The issue that led to this strike are systemic issues that precede the Kenya Kwanza government. And it is for this reason that I consistently emphasize that first, we must make an agreement that we can implement. And second, we must find a lasting solution to the perennial issues. I am confident that what we have signed on to today, having consulted widely, this is a deal that is going to be implemented by all of us.